DW Habari za Afrika.
Nairobi. Polisi nchini Kenya wameweka vizuizi vya barabarani kwenye mitaa inayoelekea kwenye makazi ya rais hii leo, wakati waandamanaji wakisisitiza kuyavamia na kuyakalia makazi hayo licha ya Rais William Ruto kutangaza kuondosha muswada wa fedha unaozozaniwa wa mwaka 2024 uliochochea maandamano makubwa ya vijana. Haikuwa wazi ni kwa umbali gani waandamanaji hao wangeridhishwa na uamuzi huo wa Rais Ruto uliotolewa siku ya Jumatano, ambayo ni siku moja baada ya machafuko yaliyosababisha vifo vya watu wasiopungua 23 na kushuhudia bunge likivamiwa. Kumeshuhudiwa maandamano na mahali pengine utulivu hii leo nchini humo na hakukuwa na purukushani kama zilizoshuhudiwa huko nyuma. Ruto anakabiliwa na mzozo mkubwa zaidi katika kipindi cha utawala wake wa miaka miwili, wakati wasiwasi ukizidi kufuatia maandamano hayo yanayoongozwa na vijana yaliyosababishwa na shutuma za ongezeko la kodi. Cairo. Wataalamu wa haki za binadamu wanaofanyia kazi Umoja wa Mataifa wamezishutumu pande zinazozozana nchini Sudan kwa kutumia njaa kama silaha ya vita. Kauli hiyo inatolewa wakati wasiwasi ukiongezeka kuhusiana na kuenea kwa baa la njaa nchini humo. Wataalamu hao wamesema vikosi vya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF wanatumia chakula kama silaha na kuwaacha raia wateseke kwa njaa. Wanasema kiwango cha njaa na watu kupoteza makazi yao kinachoonekana nchini Sudan hakijawahi kushuhudiwa. Mapigano yaliyodumu kwa miezi 14 yamewaua zaidi ya watu 14,000 na kuwajeruhi wengine 33,000 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, lakini wanaharakati wa haki za binadamu wanasema idadi hiyo huenda ikawa juu zaidi. Zaidi ya watu milioni 11 wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Johannesburg. Mashambulizi katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababisha vifo vya wanajeshi wawili wa Afrika Kusini na kuwajeruhi wengine 20, hii ikiwa ni kulingana na jeshi jana Jumatano. Jeshi la Ulinzi la Kitaifa la Afrika Kusini lilisema moja ya kambi zake ilishambuliwa siku ya Jumanne katika mji wa Sake ulioko kilomita 25 mashariki mwa Goma katika jimbo lenye utulivu la Kivu Kaskazini. Jeshi hilo limesema wanajeshi wake wanne waliojeruhiwa vibaya wamelazwa hospitalini huku wengine waliopata majeraha madogo wakitarajiwa kuruhusiwa hivi karibuni. Afrika Kusini ilipeleka wanajeshi 2900 mashariki mwa Kongo katikati ya mwezi Disemba. Wanajeshi hao ni sehemu ya kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wanaoisaidia serikali ya Kongo kukomesha uasi. Na hatimaye Niamey. Makundi ya kigaidi nchini Niger yamefanya mashambulizi mabaya kabisa dhidi ya wanajeshi ambayo hayajashuhudiwa kwa muda mrefu. Ripoti zimesema wapiganaji wenye silaha nzito waliokuwa kwenye pikipiki na magari ya kivita walishambulia kambi iliyo karibu na Gotei iliyopo kama kilomita 80 kutoka mji mkuu Niamey. Mili 47 ya wanajeshi wa Niger ilipatikana baada ya mashambulizi katika eneo la mpaka la Mali na Burkina Faso kuendelea Jumanne asubuhi, hii ikiwa ni kulingana na vyanzo vya kijeshi na vya eneo hilo vilivyozungumza na shirika la habari la DPA huko Niamey jana Jumatano. Aidha, watu 18 waliripotiwa kujeruhiwa na 11 walijeruhiwa vibaya na wanajeshi kadhaa pia hawajulikani walipo. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.